Kwa mtu ambaye amekuja kwa misingi hiyo, kwanza kabla ya mambo mengine ni kwamba anahitajika kwa wakati ambapo anafika, ili kabla mengine yote, kwanza anatakiwa aweze kujistiri angalau hata kwa kitenge aweze kukiweka kwa juu. Mi niseme ya kwamba kulingana na namna ambayo nimekwenda kufundwa na kiongozi wangu ambaye ni Profeta Ilangi. Kuhusiana na swala la kuoa, ya hilo ni swala ambapo lipo na ni lazima. Ya maana sitokaa kama nilivyo kila na kwa siku zote, hapana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi naizungumza hapa na Tano Official. Nyuma ya kamera yupo Nembo pana, ndo nasababisha mng'ao unakuwa ni wa mahana sana. Bana, kupita pita zangu nimesema kwamba nikuonyeshe kiongozi wetu ambaye unamuona hapa kwenye screen za Sadi TV, ndo ambaye anasababisha baba yangu baba anatufanyia mambo mazuri asubuhi. Huyu hapa ndo msomaji wa Biblia na ndo anaandaa neno. Aidha kiongozi wetu akiandaa neno, yeye ndo anafanyia nini? Anafanyia kwenye kusoma. Kwenye kusoma bana yupo vizuri, na sijui masomo yake aliyasomea wapi ya Biblia, aidha masomo ya kawaida alisomea wapi, nataka tuweze kujua na kuhusiana na maisha ya ndoa labda na mambo mengine. Bana, tuongozane. Bana, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Ya, nataka niweze kuzungumza na wewe kwa muda mchache kuhusiana na jinsi ulivyo trendi. Maana nikisema umetrendi kwa sababu kila siku asubuhi mzee anakutaja sana jina lako na watu wengi hawakufahamu kwa majina. Ningependa kwanza uweze kuambia jina lako, unaitwa nani na huwa unafanya huduma gani?
Kwa majina mimi naitwa Malisawa Ndume, ndo majina yangu halisi. Lakini jina ambalo ni maarufu naitwa Maliki. Hilo ndo jina langu maarufu. Na kuhusiana na swala la huduma ni kwamba nafanya huduma ya usomaji pale Kisimani. Kama ninavyosikika kila itwapo leo asubuhi, hiyo ndo huduma yangu ambayo naifanya pale. Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba jumba letu la maombi linaitwa Kisimani.
Niseme kwamba jumba letu pale linaitwa chumba cha Yordani.
Cha Yordani.
Yeah, hiyo ndo jina la chumba chenyewe. Ndiyo.
Vipi labda ukiitwa sehemu nyingine kwenye chumba cha maombi bana, kulingana na swala kama hili hapa bana, tumeona kwamba hakuna msomaji yoyote na tumeona kwamba tukupe nafasi wewe. Vipi labda huwa kuna changamoto yoyote labda kwenye kusoma?
Mi niseme ya kwamba kulingana na namna ambayo nimekwenda kufundwa na kiongozi wangu ambaye ni Profeta Ilangi, ni kwamba mtu anapoingia katika kazi ya Mungu hatakiwi kuwa na ubaguzi. Ina maana kila kazi inayosemekana ya kwamba ni ya Mungu, ikisemekana ya kwamba nahitajika, niko radhi kabisa. Yeah, sina kipingamizi chochote kusema kwamba nahitajika sehemu na hakuna mtu mwingine, mimi nahitajika, basi sina kipingamizi kabisa. Hiyo iko hivyo.
Vipi labda kuhusiana na kipindi ambacho ulianza kumjua kiongozi wetu ambaye ni Ilangi, ulianza kujuana naye lini na kitu gani ambacho kikusababisha wewe ukawa umejisikia kwamba mimi bana naweza kusoma Biblia?
Ya, niseme ya kwamba nimeanza kujuana naye tokea 2020. Hapo ndo umekuwa mwanzo wa mimi kukutana naye. Na baada ya hapo ni kwamba si kuanzia moja kwa moja kwenye swala la kusoma Biblia, hapana. Bali wakati ambapo nimejuana naye nimekuta wapo wengine ambao walikuwa wameshika idara hiyo. Ila kulingana na siku ambavyo zilivyozidi kwenda na kulingana na baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tukivifanya pale, na maana yanayohusiana na huduma, aliona ya kwamba anafaa. Hivyo kitu cha kwanza ambacho nilianza nacho ni kwamba nilianza tu kwanza maombezi kawaida, alafu baada ya hapo nikafuata, ikawa inafika hatua nikashika idara ya matangazo. Alafu baada ya hapo ndo nikaingia kwenye idara la usomaji, yani akawa ananifunza mdogo mdogo namna gani ambavyo Biblia inaweza kusomwa. Na mpaka leo hii niko hivi nilivyo ni kwa sababu yake yeye mwenyewe ndo amenifanya niwe nilivyo, maana yeye ndo amenifunza ni namna gani Biblia inasomwa. Yeah.
Kwenye kusoma Biblia, labda changamoto gani ambayo wewe unaipata?
Kwenye kusoma Biblia, changamoto ambayo naipata kwenye kusoma Biblia, mi sioni changamoto kwa sasa, ila ilikuwa ngumu kwa siku za mwanzo. Ile kujua ya kwamba wakati ambapo unaambiwa sijui soma kitabu fulani, inafika hatua ambapo huenda kukipata kwa haraka kama inavyotakiwa inakuwa ni ngumu. Hiyo ndio changamoto ambayo nilipata. Lakini kwa sasa naona mambo yote yako safi kabisa. Yeah.
Wanasema mtu ambaye anasoma Biblia labda au amesomea teolojia. Vipi, labda ulienda kusoma nje teolojia, aidha uliona uweze kusomea humu humu, aidha yeye kiongozi wetu ndo aliweza kukufundisha?
Mimi niseme ya kwamba pale tunaposema kwamba ni lazima mtu kusomea teolojia, si kweli. Maana mimi binafsi kwa masomo ya teolojia bado sijafika huko. Bali ni vile tu najua kusoma pamoja na kuandika. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo akaweza kunifundisha kwa namna gani Biblia inasomwa. Basi kwa hapo ndo nikawa nimeendelea kusoma kama hivi ambavyo nipo mpaka kwa sasa. Lakini si eti kwamba nimesomea teolojia, hapana. Bado sijafika kwenye teolojia. Kwa hiyo kusoma Biblia pasina teolojia inawezekana. Ya, inawezekana. Si lazima mpaka mtu awe kwenye teolojia ndo aweze kusoma Biblia, maana kama ingekuwa hivyo basi hata na mimi nisingaliweza.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Labda kazi gani ambayo huwa unaifanya baada ya kuwa umetoka kwenye kusoma Biblia? Kazi ambayo huwa unajishughulisha nayo nyumbani ni kazi gani?
Baada ya kumaliza huduma pale Kisimani kwenye chumba cha maombi Yordani, ya najishughulisha na huduma ya ushonaji.
Ushonaji.
Yeah.
Labda kwa vijana ambao labda wanasuka rasta, wanatengeneza rasta ambao labda kwa muonekano wanakuwa na muonekano wa tofauti kabisa, aidha kunywa pombe, kupenda sana mademu, aidha kuvaa nguo fupi ambazo hazistahili. Kwako wewe huwa unaichukuliaje swala kama hilo kwa wewe mtu ambaye unatusomea Biblia?
Kwanza mimi niseme ya kwamba kibinafsi mimi nachukulia kwamba ni mambo ambayo si mazuri na hayapendezi kiujumla. Lakini kwa vile ambavyo kila mtu anafanya lile ambalo analoliamua peke yake, ndio maana inafanyika kuwa vile. Lakini kiubinafsi ni kwamba kwa ushauri wangu ningependelea kwamba kwa namna ile au staili zile iweze ikafika hatua ambapo wakachukua staili ambazo zitawafanya hata waeleweke mbele za watu. Maana kuna vitu ambavyo mtu anaweza akavifanya yeye mwenyewe anajiona kwamba vitu hivi vinafiti, lakini kuna mazingira fulani ambayo mtu akiyafanya anamtambulisha mtu moja kwa moja hata kama hajajitambulisha ya kuwa ni mtu gani. Ya hiyo iko hivyo. Na kuhusiana na masuala ya pombe, ya nizidi kushauri ya kwamba ni bora kuweza kuachana nayo mambo, kwa sababu sijaona faida yake zaidi ya kuweza kuweka mtu kuwa anadharauliwa sana mtaani, mambo kama na hayo. Zaidi ya yote kumfanya hata wakati mwingine yani anahitaji starehe ambayo iko juu ya uwezo wake. Hilo liko hivyo. Lakini zaidi ya yote ni kwamba njia pekee ambayo iliyo bora ambayo itaufanya ujana wa mtu uonekane kuwa ni bora ni kuwa ndani ya Kristo. Hilo ni jambo ambalo ni njema zaidi.
Ndio.
Yeah.
Shukrani sana. Labda hapo hapo kwenye maombi, ikiwa upo kwenye ibada alafu kumekuja mtu ambaye amevalia sketi ambayo inaonyesha maumbile yake ya ndani, aidha nguo yake ya ndani, nyie kama watu ambao mnahusika na mambo ya Biblia mnatuambia kitu gani? Aidha mnaweza mkafanya kitu gani kwa muda huo?
Kwa nafasi hiyo ni kwamba kwa mtu ambaye amekuja kwa misingi hiyo, kwanza kabla ya mambo mengine ni kwamba anahitajika kwa wakati ambapo anafika, ili kabla mengine yote, kwanza anatakiwa aweze kujistiri angalau hata kwa kitenge aweze kukiweka kwa juu, ili kwamba mambo mengine yaendelee. Maana unajua hata kama tupo ndani ya huduma ya ni mtu ambapo yupo kwenye huduma lakini amebeba mwili. Kwa hiyo hayo yote mambo yako namna hiyo. Inaweza ikafika hatua ambapo mtu ameteleza kidogo, unajikuta kwamba anatoka katika misingi ambapo aliomo na akaingia katika mazingira mengine. Kwa hiyo kwa ajili ya kuepuka hayo mengine, Jambo la kwanza ni kwamba anatakiwa ajistiri kwa kitenge, ndipo mambo mengine yaendelee. Kama ni huduma ya au mambo mengine ndo yaendelee. Ina maana kiufupi anatakiwa ajistiri kwanza. Ndio.
Sasa ikiwa kwamba amefika hapo afu ana kitenge na wewe ukiwa umeshamuona vile, je, matamanio hatakuwepo?
Sidhani. Kwa upande wangu mimi sidhani. Ya, sidhani kama hilo linaweza likawepo.
Na hapo kunafika mabinti wengi ambao ni wazuri wazuri. Vipi, labda ushawahi kutamani kuoa mmoja? Aidha wewe kwa upande wako una wake wangapi?
Kwanza mimi niseme kiuhalisia, bado ni kijana ambaye sijaingia kwenye maisha ya ndoa. Lakini kuhusiana na hilo swala ambapo naliongelea mahali hapo ni kwamba unajua haya mambo ni mambo ambayo inatakiwa mtu kuweza kuweka tamaa pembeni. Ya, japo tu wanadamu na tamaa imeumbwa na mwanadamu, lakini hayo yote mambo kwanza inatakiwa kuweza kuyaweka pembeni. Uweze kujitambua kwamba kwa wakati ule upo ndani ya huduma. Ya, kwa hiyo mtu anapokuwa ndani ya huduma anatakiwa kuweza kufuata mambo ambayo yanayohusiana na huduma. Ya, na ndio maana wakati huu ambapo hao wote wanakuja, ina maana nachukulia tu kawaida. Sometimes niseme ya kwamba nachukulia tu kama dada zangu.
Kama dada zako. Lakini una mwili.
Ya, na mwili kama unavyosema.
Kwa hiyo kuoa vipi, labda tutarajie lini?
Kuhusiana na swala la kuoa, ya, hilo ni swala ambapo lipo na ni lazima. Ya, maana sitokaa kama nilivyo kila na kwa siku zote, hapana. Itanilazimika na inanilazimu ya kwamba niweze kuingia kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo kuhusiana na kwamba ni lini, tumwachie yote Mungu anapanga mwenyewe na anajua nini ambacho atakachokwenda kukifanya. Yeah.
Sawa sawa, basi maliza na neno moja kuhusiana na kiongozi wetu ambaye ni Ilangi, uweze kumpa neno yoyote ili aweze kukutana nayo hapa Sadi TV.
Kwanza mi niseme ya kwamba jambo la kwanza ni kwamba nilikuwepo na shauku kubwa sana ya kusema kwamba siku moja itanipendeza sana kama nikiwa mmojawapo wa timu yake. Ya, kabla hata sijajua njia ya kuweza kwenda katika huduma yake, hilo ni jambo ambalo nilikuwa nalo moyoni. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu maana alitengeneza njia mahali pasipokuwa na njia mpaka kuweza kunikutanisha naye. Na kikubwa ni kwamba nachoweza kwenda kukisema ni kwamba amenitoa mbali. Ya, kupitia Mungu wake amenitoa mbali kiasi kwamba vitu ambavyo nilikuwa sitarajii kwa leo naviona kabisa vipo wazi. Kusema kwamba nazidi kushukuru zaidi sana, maana amekuwa na mchango mkubwa zaidi sana wa kuweza kunionyesha ipi njia ambapo inayonipasa mimi kama mwanadamu kuweza kuiendea, na misingi gani ambayo mtu anayotakiwa kuweza kuiishi ili kuweza kutunza ile misingi ya kimungu ndani yake.
Ndiyo.
Ya, hilo liko hivyo. Kwa hiyo mi niseme ya kwamba nampenda sana na nazidi kufurahia kuwa pamoja naye, kwa sababu kuwa naye naona fahari kubwa sana kwenye maisha yangu. Ya, kwa sababu amekuwa njia mojawapo ya kuweza kunifikisha hatua fulani ambao nilikuwa sitarajia kwamba naweza nikaifikia. Hiyo iko hivyo.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru pia.
Haya, bwana, tumezungumza vya kutosha na ndugu yetu hapa ambaye ni msomaji wa Biblia hapo hapo Yordani, Ilangi baba yetu baba ni kauli ambao huwa ina trend sana na ina trend kabisa mtaani, unakutana nayo kila kukicha, kila kukicha, kila itwayo leo lazima ukutane nayo. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official, tukizungumza vingi sana na tumeweza kumaliza, lakini tutaweza kumfuata siku nyingine ili kuweza kujua mengi zaidi, kwa sababu vyumba vya maombi bana vina sifa mbaya kwa sasa hivi, na swala kama hilo ndo tunamtafuta mzee wetu ambaye huwa anatupa neno ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na swala hili hapa. Kuna mabinti wengi wakiwa ni wajawazito, anakuwa anaenda kwenye maombi, lakini baada ya yeye kujifungua maombi yanakuwa yameishia hapo. Na changamoto gani ambayo huwa unaipata wenyewe kama wasimamizi wa vyumba vya maombi? Maana walio wengi wanasema kwamba hata kwenye maombi bana wanapana dawa za kienyeji, wanapana hivi, wanapana hivi, aidha wanafanya Mapriere, wanasema priere kwa Kifaransa, lakini tunataka tuweze kujua hivyo vyote kweli vipo. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.